Kisha ujibu maswali. Naona huyo jamaa amekwama hapo kwenu.
Elimu nimenyorosha.
Nyinyi mko na bahati, but we are here to advise you. Alienda kwenu siku 6. Kwetu he was there 6 days out of 7 every week. Hakuna barabara hajui kwa jina. Hakuna soko hajui kwa jina. And he will memorize. We were very impressed. He will mention a road and he will go, hey, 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 hey. Ndiyo barabara itoke Mandera, ikuje Rhamu, ikuje Elwak, ikuje Kobo, ikuje pale Kotulo, ikuje Tarbaj, ipitie hapa Wajir, iende Samatar, iteremke Modogashe, ifike Isiolo, iende Nairobi, ili watu wa Northern Kenya wanaopiga kura wakae kama Wakenya wengine. Hurra! Tambua sajili katika kifungu hiki huku ukitoa ithibati.
Kwa hivyo sajili yenyewe ni gani?
Sajili ya siasa.
Thibitisha.
Wanaopiga kura.
Haya, soma swali la pili.
Fafanua sifa zozote nane za sajili uliotambua.
Sifa ya kwanza.
Msamiati maalum.
Thibitisha.
Wanaopiga kura.
Sifa ya pili.
Maelezo mafupi.
Thibitisha.
Hakuna barabara hajui.
Sifa ya tatu.
Maelezo marefu.
Thibitisha.
Naona.
Sifa ya nne.
Kuchanganya ndimi.
Ithibati.
Mko na bahati, but we are here to advise you.
Sifa nyingine.
Kuhamisha msimbo.
Ithibati.
And you will memorize. We are very impressed.
Sawa sawa.
Parents must be at the center, making sure that not only are our children in class, but we also mentor them so that we can build good character, so that we can make sure that they do not get into bad character with people who want to make our children the citizens that will not be good for our nation.
Serikali yako ni ya uongo.
Siku ukikuwa rais ufanye hivyo vile unataka.
Kutenga, kudanganya watu.
Wacha mimi nifanye vile najua.
Wakati watu wanaamua kwamba tumechoka na hii serikali na mlichagua wenyewe, alafu mnasema must go, must go. That must go.
Hiyo Ruto must go si kusema ati atolewe ofisi kinyume ya sheria. No. Watu is a clarion call in preparation for the general election.
Nikipita mimi naendelea, nisipopita mimi naenda kulima. Hakuna problem.
Don't bring politics into the military. Mnanijua? Si mnanijua?
Tafuteni urafiki na sisi.
Cannot allow people who hang around him, his friends, to also think that they are my boss. They are not.
Wabunge walisema hatoshi kuwa kwenye kiti ya Kenya. Wanaendelea kuwazungumzia mambo ya ukabila.
If you are friend to the president, keep your friendship. Wachana na mimi.
We have absolutely no apologies to make.
Farouk Kibet runs the government. Everybody reports to him. The Inspector General of Police, the head of public service, cabinet ministers. William Ruto issues instructions to cabinet ministers through Farouk Kibet.
Please pray first. Let us pray.
Sasa mshajichafua huko, saa hizi ndio mnakumbuka kuna Mungu. Saa hizi ndio mnakumbuka tunaweza tukaomba Mungu.
Nyinyi mkivaa kola, si kwamba nyinyi mnajua kila kitu kuliko sisi.
Hawa ni manabii ya uongo ambao wanaonekana kama marafiki zetu kwa sababu wamevaa ngozi ya kondoo.
Now this is a blessed cross of Jesus Christ. I carry it as a Catholic. I was an altar boy.
Lakini Biblia inatuambia hawa ni umbwa mwitu wakali huko ndani kwao.
Ruto, Ruto, Ruto. Shenzi sana.
That is the only reason why mnahubiria sisi. Kama hatungekuwa hamungevaa kola.
I'm not with you. Nyinyi ndio mlienda State House mkakula chakula huko. Uliniona huko? Funga mdomo yako. Mliniona mkikula huko State House. Shut up.
Nyinyi hiyo kola mnavaa ni kwa sababu tusikie maneno yenu. Na ikifika Wakristo wengine wanajitoa kutusi viongozi, hapo ndio tunasema si sawa. Mimi nimekuja hapa ili nifanye hii kazi Wakristo wa West Pokot AIC wapate mahali pazuri kama vile watu ya Nairobi wanaenda kanisa mzuri.
Mi si rika yako, eh? Mlikula wenyewe kule, mlikula mwende mkafunge. Mkikula, mimi nilikuwa nimetoka siku hiyo, mkikula, mimi nilikuwa nimetoka Jerusalem siku 3 na sikukula chakula. Nikifika hapa ndio niliwaona mko State House mkitabiri. Sasa leo hii mnataka kwenda kuomba, edeni vile vile mlikula.
Na ndipo tunasema tukiweka huyu Lonyangapuo kuwa waziri wa security itakuwa straight.
Nitatangaza kwa redio ya Kalia FM, North Rift FM, Kokwenja FM. Iko ngine naitwa nini ngine? Lonyangapuo FM.
Najua mimi sasa siku hizi mimi sina mastori mingi. Mimi naangalianga tu TV.
Mimi ni mtu ya kusikiza ground.
Yeye husikiza ground.
Mimi nasikiza ground.
Sasa wewe bado unajiweka pressure ya siasa ya nini? Hii siasa wachana nayo. Hata mimi nimeinua mkono.
Sasa tuko kwa nusu mkate.
Tuliambiwa kuna mzee ni mganga ni mchawi, saa hii tumeona
nusu mkate.
Nusu mkate imerudi.
Hakuna nusu mkate.
Nusu mkate hakuna. Nusu mkate hakuna.
Nusu mkate gani?
Nusu mkate imerudi. Nusu mkate imeisha. Nusu mkate. Nusu mkate. Nusu mkate imerudi.
Wananisubiri ati ni Attorney General.
Oh, yeye hataki hiyo kazi. Nani alikuwa anampatia kazi?
Walitudharau. Aha, aha, aha. Who's laughing now?
Kama tunaenda uchaguzi ati wale wameshindwa ati wanaingizwa ndani. Then iko haja gani ya kusumbua raia? Si tuachane na mambo ya uchaguzi, tuite wazee ya nyumba kumi wagawe viti.
Nusu mkate. Nusu mkate. Nusu mkate imerudi.
Sasa Riggy G, hakuna ubaya ya watu kuzungumza.
Nusu mkate. Nusu mkate. Nusu mkate imerudi.
Usiweke maneno ya siasa kwa roho tafadhali. Weka kwa lungs. Ndio ukipumua tu after election.
Hatukuwa tunataka William Samoei Ruto, lakini kwa saa hii baba amependa. Baba akipenda tumependa. Na saa hii sisi ODM na UDA tumeungana.
Sasa tunaenda 2027.